Viongozi wa nchi, hasa Rais, Mheshimiwa Rais William Ruto na kiongozi Raila Odinga, kwa sababu saa hii wameshikana, wahakikishe tu ya kwamba ile shughuli ya kutendea nchi haki, kwa sababu kuna ubadhirifu nyingi na dhuluma ambayo inaendelea ndani ya nchi hii kuanzia national level up to county level, kwa sababu ukiangalia Auditor General Report inaashiria ama inaangazia ile dhuluma ambayo inaendelea ndani ya nchi hii, kwa sababu hakuna vile unachukua mkopo alafu watu ambayo walikuwa kwa maofisi ya ambayo walichaguliwa na wananchi wanapora ile mkopo. So kwa hiyo ripoti it's a lot of issue that is there, kuanzia ile usafiri ya viongozi kuenda nchi za ng'ambo na humu nchini, kwa sababu hiyo ripoti inaangazia ya kwamba kwa mwezi 6 peke yake takriban shilingi milioni bilioni 6.6 ilitumika kwa shughuli ya kusafiri kwa hawa viongozi. So mimi kulingana na mimi, hawa viongozi ile kitu wanafaa kuhakikisha hakuna haja taasisi nyingi ya kufanya uchunguzi. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali inatosha kuchukua hatua kwa ile kiongozi wowote ama ile mtu ama taasisi zote ambazo zinatumia pesa ya wananchi kwa njia ya ubadhirifu. Na ya mwisho, tuhakikishe ya kwamba tudumishe amani, kwa sababu hata kiongozi ambaye anatumia mamlaka yake vibaya siku itafika tu ataondoka, lakini tuhakikishe ya kwamba tudumishe amani, kwa sababu hii nchi ile muhimu ni amani, kwa sababu kiongozi huwa anachaguliwa na anaondolewa, lakini amani, mara moja tukikosa amani itakuwa ni ngumu sasa kurejesha amani tena.